Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi.
Umesema uko peke yako. Sasa kwa nini umeniita tuje tuongelee huku chumbani?
Nimekuita tuongelee chumbani kwa kuwa wewe mwenyewe unajua mazungumzo yetu yote ambayo tumewahi kuyafanya hatujawahi kupata sehemu yenye utulivu tukazungumza kwa kutulia. Basi nikaona kwa kuwa tumepata fursa hii hapa, kaka hayupo, shemeji hayupo, Sara vile vile hayupo, kwani tusikae tu chumbani tuzungumze?
Sawa. Mimi nilitaka kukwambia. Baba mdogo amejua kama tuna mahusiano.
Amejua?
Na amepiga marufuku, hataki kabisa kuona mahusiano yetu.
Sasa amejuaje?
Mama mdogo amemwambia.
Mama mdogo? Ah, itakuwa siku ile barabarani alituona.
Sasa sijui ni barabarani ama sijui ni siku zile pale nyumbani, yani hata sielewi.
Sawa. Tunafanyaje sasa?
Mimi nakupenda.
Mimi najua unanipenda. Na ndio maana uko hapa. Ah, nimepata wazo. Mimi naona tuache kwanza wimbi hili lipite.
Alafu
Hujanielewa bado. Mimi sijasema kwamba tutengane kivyo. Nachomaanisha ni kwamba zile namna ambazo tulikuwa tunazitumia za mazungumzo, kukutana mara kwa mara, wakati mwingine kusimama barabarani tukizungumza, tupunguze. Alafu tufanye mambo yetu yote kwenye simu. Ikitokea kwamba tunakutana, basi tukutane kwa mara moja moja na sehemu zenye siri kama hizi.
Kuelewa.
Eti? Basi vizuri. Unajua wakinitenganisha na wewe watakuwa wamenichanganya sana. Na nahisi muda wote wanaweza kukusafirisha hata mbali. Na huku sijawahi hata siku moja kuichungulia zawadi ambayo Mungu alikuwa ameniandalia kwako. Nafikiri leo itakuwa vizuri sana. Kijaribu hata kwa kidole nijue rangi yake ilivyo.
Hapana.
Kwa nini?
Mimi siwezi, naogopa.
Unaogopa? Mimi najua unanipenda.
Nakupenda lakini mimi sijawahi kufanya.
Kweli? Sasa kama unanipenda unaogopa nini?
Unajua kwa nini nimekwambia ubaki?
Hapana.
Nina option hii moja katika option mbili. Umwache Zakia uendelee na kazi au uwe na Zakia uachane na kazi. Nadhani umenielewa.
Ndio.
Nataka jibu.
Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa.
Mdogo, mimi mwenzio kuna kitu ambacho kinanitatiza kweli na kinanichanganya, sijui hata namna gani nitakitatua.
Kitu gani?
Si unamfahamu yule kijana Robert? Mimi nina mahusiano naye, lakini sasa baba mdogo anaonekana hajapendezwa nalo baada ya kufahamu. Lakini mimi nampenda na sijui hata nitafanya nini.
Nikwambie kitu Zakia, endelea kuwa na uvumilivu na kila kitu kitakuwa sawa. Niachie mimi, kuna kitu nitakifanya.
Mdogo, utafanya nini?
Kuna kitu nitakifanya. Wewe vumilia tu. Mbona umeweza kuvumilia siri? Na mpaka saizi hakuna yeyote anayejua. Na wewe vumilia. Mimi nitajua nini cha kufanya na atakubali bila kupinga.
Sawa. Asante.
Acha turudi kwenye ugonjwa.
Kwa hiyo sasa hivi tuende ndani.
Twende tu ndani.
Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa.
Niambie mke wangu.
Safi.
Naona kiukweli duka lako limependeza sana.
Yeah. Kwa kweli, maana bila ushirikiano wako wewe usingefika hapa.
Mimi na wewe ni wamoja. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapambana pamoja, tunafikisha malengo ambayo tumeyapanga. Unamwonaje Machibya?
Kwa kweli anajitahidi sana, yaani sikutegemea kama anaweza kufika hapa. Yuko vizuri,
Ndio maana siku zote nakwambia mzee wetu alizaa majembe wapambanaji, na ndio maana unaona mimi ni mpambanaji, lakini dogo umeona toka naingia dogo ile pap, naweza kusema hata yule dada akija, sijui kama atapata nafasi tena.
lakini nina wazo mume wangu, kama Selina akija abaki hapa, alafu Machibe aende duka jipya.
Mke wangu, nadhani mimi unanijua, udhaifu wangu ni wako. Sidhani kama utaongea nini, mimi nitakukatalia.
Sawa mume wangu.
Haya, tushuke sasa.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara.
Kuna kitu nataka kujua kutoka kwenu. Zakia, kuna jambo nataka nijue kutoka kwenu, lakini nitaanza na wewe Zakia. Mna mahusiano
Ndio.
hivi? Babako mdogo atalichukuliaje ili akilijua?
Tayari anajua, lakini amepiga kabisa marufuku mahusiano yetu. Lakini mimi nampenda Robert. Mimi siwezi kuishi bila yeye. Na ningetamani ndo awe mume wa maisha yangu. Lakini ba mdogo hataki, hata mama mdogo. Hakuna hata mtu mmoja ananipa support.
Okay, nimekuelewa. Swala la babako mdogo niacheni mimi, alafu wewe nyumbani. Okay,
Sawa, asante.
karibu tena. Robert,
Ndio kaka.
Zakia nimemsikiliza na nimemwelewa. Kiukweli nimeona kabisa nakupenda. Kwa hiyo naomba msimamo wetu ubaki pale pale, sawa?
Kweli kama ulivyomsikia, na nafikiri awali mimi nilikwambia, sasa hivi naweza nikasema kwa msisitizo kwamba tunapendana.
Yeah.
Binafsi naweza kuwa tayari kupoteza chochote, lakini sio kupoteza penzi langu.
Okay, Robert. Mimi naweza nikaongea na rafiki yangu Baraka kuhusu hiyo point. Kwa hiyo wewe kwanza usiwe na mashaka sana, ila naomba tuzingatie mpango wetu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante, nimeshakaribia. Lakini simu yako ilikuwa ya umuhimu sana, maana nilikuwa nataka nitoke tu nielekee kazini. Nakutana na simu yako nikasema ngoja nifike kwanza kwa ndugu yangu kabla ya kwenda kazini.
Okay. Ya, kabla ya yote ndugu yangu, wewe ni hapa nyumbani kwako, lakini ungetumia hata chochote kitu. Ya, kuletea kinywaji gani?
Kinywaji cha nini bwana ndugu yangu asubuhi?
Acha hata Baraka. Unajua.
Okay. Niletee maji.
Okay. Sarah. Sarah. Okay. Sasa mletee kakako maji ya kunywa.
Habari? Salama kabisa.
Naam. Kazi zetu hizi ni kazi nzuri, lakini pia ni kazi ambazo zinatakiwa uvumilivu na ujasiri fulani.
Na mimi najua hilo. Mara masuala yenu ya operation sijui nini nini.
Yeah. Sema siku moja ningependa pia angalau hata Robert umpeleke huko huko, yani umweke kilindini ya biashara yako bro.
Mbona kama unasinzia ndugu yangu?
Hamna. Choko.
Asante.
Naam. Swala kubwa ambalo lisababisha nikuite hapa ndugu yangu. Unajua Baraka, we are friends for so long time. Toka vijijini, ni marafiki wa karibu sana. Na kama tupo wote mimi na wewe toka utotoni, kwa nini pia tusikutanishe na familia zetu? Tuziunge pia, tuziweke muungano wa karibu pamoja.
Ndugu yangu, nawezaje kukataa kitu kama hicho chenye umuhimu kuliko vitu vyote? Yaani dakika yoyote, saa yoyote, siku yoyote, ukiniambia nifike hapa na familia yangu nafika.
Mimi sikutaka uje kwanza. Mimi nataka milioni aje nije nyumbani na familia yangu.
Umeanza sasa.
Yeah.
Haya, karibu sana. Nawakaribisha, utaniambia ni lini mnakuja, basi mimi nitajiandaa kwa ajili ya kuwapokea wageni wangu.
Yeah. Nafurahi sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye wala hujawahi kunichoka. Sikupotezee muda. Ungeenda kazini. Na mimi pia nijiandae nitoke.
Sawa, kwa kuwa nimeletewa maji, ngoja nianywe kabisa.
Ah, Baraka, wewe toka utotoni vitu vyako uviache kabisa.
Hapo sasa naweza kusema asante, na wewe jiandae na mimi niweze kutoka.
Okay, basi ndugu yangu.
Niambie waliokuwepo huko.
Hapa nyumbani kwako bwana. Wala usijali ndugu yangu.
Sio kufungua mwenyewe?
Ah, fungua. Mimi na Baraka. Pamoja basi.
Haya.
Twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena.
Jamani, ndugu zangu, nadhani tumeongea vitu vingi sana, lakini pia mzee umeelewa kwa kina zaidi, lakini cha
Samahani kidogo, ningependa kuzungumza haya machache kabla ya kwenda kutamatisha kikao hichi. Mzee na pia bosi wangu, najua nipo kwenye mtihani wa kuweza kuchagua kati ya haya mawili, kubaki kazini au kuchagua kile ambacho moyo na nafsi yangu inataka. Kiukweli kazi kwangu ni muhimu kwa kuwa ni msingi wa maisha yangu, lakini pia nafsi na moyo wangu vinaniambia kwamba napaswa kubaki na chaguo la moyo wangu. Kwa hiyo niseme tu kwamba sipo tayari kumpoteza Zakia.
Kwa hiyo ni bora Zakia kuliko kazi yako.
Ndiyo mzee.
Sawa, kwa kuwa wewe ndio umechagua.
Mjukuu wangu, wewe unasemaje?
Babu, mimi nampenda.
We Zakia wewe.
Ndiyo, tena ningependa ndio awe mume wa maisha yangu.
Hata mimi nawaunga mkono. Nawapenda sana. Tena sana kutokana na hili.
Robert.
Naam.
Nimekuita hapa kwa sababu familia yote imetoka. Mimi nimekataa kwenda. Lakini ni kwa sababu tu nilitaka uwepo wako hapa. Unamfahamu huyu mama?
Bila shaka.
Kama unavyojua, ni mtu wa kuhudumiwa kila kitu. Na mimi peke yangu siwezi. Hivyo nilikuwa nahitaji msaada wako. Tembea kidogo kidogo. Nyanyua kidogo, nyanyua.
Na hili. Labda niseme tu kitu kimoja. Tena kuhusu swala la ndoa, mimi ndo nitasimama. Kweni na amani. Ndoa yenu lazima itafanyika. Tena itafanyika hapa. Hapa ndo itakapo itafanyika hiyo ndoa. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kupinga. Hakuna. Tena hiyo harusi nitaisimamia mimi na itasimama. Itajaza watu wengi tu na watazidi kuwapenda.
Pita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara, twapita.
Babu, wewe umenipigia simu ya kushtusha. Kwani kuna nini?
Mjukuu wangu, mama yako mdogo kaondoka na ameacha ujumbe kwamba tusimtafute na wala hajasema ameelekea wapi. Ndio maana umetukuta kwenye hali kama hii.
Asa imekuwaje?
Yaani hauwezi amini, kikubwa zaidi kinachoniumiza zaidi, ameondoka na pressure.
Ameondoka na Precious?
Yes.
Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea. Duara, duara, twapita na kurudi. Duara, duara, tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena.